Huyu hapa
Dada, kwani shida ni nini?
leo hii mara ya pili analeta fujo.
Mtazamaji wa Jambo TV, ni kutoka hapa Ubungo Plaza, Dar es Salaam, ambapo uchaguzi wa baraza la wanawake wa Chadema na mkutano mkuu unaendelea hapa. Muda mfupi uliopita hapa hapakuwa na utulivu hata kidogo. Hata hivyo, gari ya polisi imeondoka muda si mrefu uliopita hapa. Ni kutokana na kuwa na ugomvi baina ya wanachama, na tatizo hasa linasemekana kuwa ni mmoja wa wanachama anadai katika mmoja ya magari yaliyoko hapa ya wanachama wenzao, katika gari hilo kuna kura feki. Sasa hivi tunavyozungumza, zoezi la uchaguzi limeshakamilika, yaani kupiga kura, na kinachoendelea ni zoezi la uhesabuji wa kura ambalo linafanyika ndani ya ukumbi huu wa Ubungo Plaza. Lakini wakati zoezi linaendelea, imebuka hoja au figisu ya kwamba kuna gari moja ambayo ina kura, lakini katika kuuliza uliza wanadai kwamba gari hiyo ni ya watu ambao wako upande wa mwenyekiti Freeman Aikaeli Mbowe, huku wale ambao wameibua kwamba gari hiyo ina kura ni watu ambao wako upande wa makamu mwenyekiti ambaye pia ni mtiania wa nafasi ya mwenyekiti taifa Tundu Antipas Mughwai Lissu. Hivyo pamekuwa na hiyo sintofahamu muda mfupi uliopita, wako waliojaribu kusuluhisha, lakini pamekuwa na changamoto na mpaka baadaye walipokuja askari na kuondoka na baadhi ya watu. Jambo TV tunaendelea kupa taarifa kutoka hapa ili uweze kujua kile hasa ambacho kinaendelea.
Mimi naitwa Elizabeth Ben Mambosho.
Shida ni nini mama?
Naitwa Elizabeth Ben Mambosho, ni katibu wa wilaya Ilala.
Ehe.
Timu Lissu tangu jana usiku hapa wanapiga wenzao. Wamempiga kijana mmoja anaitwa Mandari jana usiku kwa kutumia hii gari hapa. Angalia, weka hii gari ya makamu. Hii akakimbia jana usiku.
Twende.
Nyewe mnakuja, wakati mnakuja mimi niko hapa, wameshakimbia. Leo hii saa hizi muda huu hapa wamempiga kijana mwingine anaitwa Barnaba.
Dada, kwani shida ni nini?
Eti watu wote wapigane na Barnaba.
Relax, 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 relax. Utafaidisha watu. Oya, usilete vurugu, utafaidisha watu. Usilete vurugu.
Yule dogo Gerard yule. Yule dogo Gerard amempiga mtu jiwe hapa tumetulia.
Hapa kuanzia asubuhi gari.
Uchaguzi wenu vipi?
Jamani, sio babicha.
Yaani tunaenda kupigia polisi wa nini kwenye uchaguzi wetu, si akina mama?
Tunaita polisi.
Nani analeta vurugu? Nani analeta vurugu?
Kwani dada aliyeleta shida ilikuwa ni nini hasa?
Kwenye magari hapa. Mimi sikuwepo huko kaka. Lakini kwa kuwa ni mwanachadema najua.
Muliko hapo mtazamaji, muda huu ndio gari ambayo inasemekana ya kwamba ndiyo gari iliyokuwa na kura feki baada ya kuibuliwa hoja na huyo ambaye anasemekana ni mtu aliyeko upande wa team Lissu. Hivyo upande muda mfupi uliopita palikuwa na ubishani juu ya kwamba hiyo gari imebeba kura feki, ndipo ugomvi ulipotokea. Lakini Watu hawa wameendelea kuuliza kwamba kwa nini gari ya upande wa makamu mwenyekiti yani Tundu Lissu ipo toka jana, na katika gari hiyo wanadai kuwa huenda kuna vitu kwa vinafanyika sio vizuri. Hivyo hayo ni miongoni mwa masuala ambayo yameleta ugomvi hapa Ubungo Plaza jijini Dar es Salaam, mpaka ikafikia askari kuweza kuja hapa kwa ajili ya kuhakikisha hali ya usalama inakuwa shwari burdan.